Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.
Kuhusiana na tukio la leo na kwa nini linafanyika leo, lakini why Best Brands Awards?
Okay. Leo hapa tumekusanyika kwa ajili ya kuzipongeza, kusherekea, lakini na kuzitambua chapa ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2023, 2024. Jopo la wataalamu, watafiti na wabobezi waliungana kwa ajili ya kuzipima au kuzirate zile brand ambazo zinatoa huduma na kuzalisha bidhaa. Wao wakapendekeza na kutoa maoni juu ya brandi hizo. Sasa miongoni mwa brandi ambazo zimepata nafasi leo ya kuweza kupongezwa, kuthaminiwa na kuonekana kwa mchango wao na kile wanachokifanya kwa Watanzania ndio hizi ambazo leo zinakwenda kutambuliwa. Lengo hasa la kufanya hivi ni kutoa hamasa kwa jamii ya Watanzania, wazalishaji, wafanya biashara, wajasiriamali kujikita na kuongeza ubobezi na ufanisi katika utendaji wao na uzalishaji wao. Tuna kasumba moja ambayo tunayo nchini kwetu inatusumbua ya kwamba mara nyingi tumekuwa tukitumia bidhaa kutoka nje na mara nyingi tumekuwa tukitumia huduma au mifumo ya kihuduma ambayo inatengenezwa kutoka nje, lakini sisi wenyewe tunashindwa kutumia mifumo yetu kwa sababu tunakosa ule ufanisi na ubora, excellence. Kwa hiyo kama kuna wapo wachache ambao katika hizo hizo changamoto, katika huo huo ufinyu wao, katika mazingira haya haya ambayo wengine wanatumia kama excuse ya kusema tunashindwa kuwa bora zaidi, kufanya kwa ufanisi zaidi huduma zetu au bidhaa zetu kwa sababu ya mazingira, wapo watu ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo tukasema basi ili kuweza kutoa hamasa kwa wengine ni lazima hawa tuwapongeze. Ndio maana leo tumekusanyika hapa kwa uwakilishi. Inawezekana zipo brand nyingi ambazo zinafanya vizuri, lakini hizi ni kwa uwakilishi.
Okay.
Yeah.
Swala la tuzo lina changamoto sana kwa sababu linahitaji kuchagua, kupigia kura. Labda ni mchakato gani nyinyi mmepiga kura? Nimesikia umesema mfanye utafiti.
Okay.
Mwingine anaweza akafikiria kuhusu swala la hongo, labda kwa makampuni ambayo yako selected na imepewa tuzo. Hilo unawajibu nini watu kama hao?
Okay. Okay. Of course, swala la rating issue lazima iwe ni changamoto kubwa, sio tu kwetu, kwa sisi waandaaji wa tuzo, lakini hata katika maisha ya kawaida. Mtu yeyote akifanikiwa sana akawaacha wenzake ambao walikuwa nao katika ordinary life, cha kwanza watu wanaona sio kawaida. Cha pili wanatafuta kwamba kuna namna gani ya mkato ameitumia. Kwa hiyo ni maisha kabisa ya kawaida, lakini kiuhalisia kabisa kama kuna mtu anaweza kutambulika na kuonekana amefanya bora katika upande wake, tunatakiwa tumpongeze na tujifunze kutoka kwake. Kwa hiyo sisi tuzo zetu za Best Brand Award inalijua hilo. Ndio maana sisi tuzo zetu hazikuwa na mchakato wa kura, ingawa ulikuwepo mchakato wa kura kwa kupitia wabobezi na watafiti na watu ambao yani wana uwezo mkubwa wa kuweza kuchambua hivi vitu vinavyohusiana na chapa za biashara na katika engo husika. Yani maana yake kama ni brand labda za masuala ya kibenki, basi tumechukua wataaluma na wataalamu kwenye engo hiyo, wao ndo wamekaa chini wakasema kwamba huyu anastahili kuwa ni chapa bora. Na kitu kingine ambacho tunatakiwa tukifahamu, tuzo nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika hapa Tanzania zimekuwa zikilenga makampuni, lakini hazilengi sana zile huduma specifically au bidhaa specifically au brand specifically. Sijui kama nitakuwa naeleweka hivyo, lakini ninachomaanisha ni kwamba unaweza kuwa na kampuni kubwa sana, lakini katika kampuni yako kuna brand moja fulani ndio inakubeba kwenye kampuni yako. Najua watu wananielewa. Kwa hiyo na sisi lengo letu hapa ni kuzipongeza zile brand zilizofanya vizuri. Sasa kwenye brand kuna brand za kibiashara, lakini pia kuna brand za watu. Na leo tuna mifano hai ya baadhi ya brand za watu ambazo tumezipongeza leo. Pongeza kina Diamond Platnumz, tumepongeza kina Millard Ayo, tumepongeza kina Idris Sultan, tumepongeza kina Hamisa Mobetto, kina Haji Manara na wengine.
Zakayo, tumekuwa tukiona kwamba kadri siku zinavyoenda kuna vitu vya tofauti ambavyo wewe kama umetoka kwenye young CEO na sasa ni brand nini kinafanya Tanzania watarajie?
Yeah. Okay. Kwanza kabisa nipende kusema kwamba kitu ambacho mimi napenda kufanya siku zote ni utofauti.
Kuangalia kitu ambacho kinaweza kikaleta tija kwenye jamii iliyotuzunguka na hususani kwenye masuala haya ya kiuchumi, kwa sababu ndio eneo ambalo kusema kweli likiyumba, hata kama una ndoto zako nyingine na zenyewe zinayumba. Kwa hiyo Tanzania yetu ina zaidi ya 70% ya vijana. Ndio maana hata ukitaka kuliinua taifa la Tanzania lazima utafute vitu ambavyo vitakwenda kumgusa kijana mwenyewe, itakuwa ni rahisi kuliinua. Ndio maana nilikuwa na project hiyo ya Young CEOs Roundtable ambayo inaendelea kufanya vizuri na sasa hivi imetoka kwenye nje ya mipaka ya Tanzania, imeenda Nigeria, imeenda Zimbabwe, imeenda South Africa, Kenya na Uganda na nchi nyingine. Lakini pia tumekuja na project hii ya Best Brand Award kwa sababu tumeona kwamba kuna brandi nyingi sana Tanzania, lakini brandi bora ni chache. Labda nitoe ufafanuzi kwamba kuna brandi nyingi maarufu na kuna brandi nyingi kubwa, lakini brandi bora ni chache. Maana yake unaweza ukawa na kuna brand sisi tunaijua, tunaamini ni bora, kumbe ni kubwa, au ni ya muda mrefu, ni ya zamani, au ni brandi tuseme ni maarufu. Lakini unapozungumzia ubora unapima kwa vitu vingi sana. Ubora unapima kwa reputation, si ndio? Ubora unapima kwa values unazozitoa, quality ya kitu, digital presence yako. Sasa hivi tupo kwenye technology world, lazima tuangalie una nguvu gani kwenye teknolojia, unakuja na mifumo gani ya teknolojia. Kwa kuna vitu vingi, ndio maana tumesema sisi sio tuzo za makampuni, ni tuzo za brand. Unaangalia jina lako unaliuza vipi. Na brand siku zote inahusianisha mtu na watu. Yaani ukishazungumzia brand ni mtu na watu. Ukigusa brand ya mtu unamgusa mtu na watu walioko nyuma yake. Ndio maana kuna mtu akisema vibaya mtandaoni, au kuna kampuni ikisema, au brand fulani ikisema vibaya mtandaoni, unakuta sio yeye anajibu sasa, ni watu wanakuja wanajibu. Tofauti na kampuni, kampuni inakuwa ni kampuni labda na management na nini na nini. Lakini tukizungumzia brand, let's say tumezungumzia brand fulani, moja kwa moja unazungumzia hisia za watu kwenye hicho kitu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ni kitu kizito zaidi. Na ndio maana sisi tunaita Best Brand Africa, the people's best brand, kwamba ni chaguo la watu.
Nimesikia umetaja Diamond, umempongeza kwa brand yake, umemtaja Hamisa na Idris.
Yeah.
Lakini kuna labels ambazo zinatoa huduma kama bidhaa, mtu anapumzika, mtu anasikiliza, unaenjoy, wanapoteza stress.
Yeah. Yeah. Uko sawa.
Sijasikia umezitaja kama WCB, Kings Music, Konde Gang, Next Level.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hamjazungumzia upande huu.
Yeah, of course. Kwanza niseme tu wazi kwamba kinachofanyika leo ni kuzindua project kubwa ambayo itakuja kuishi Tanzania kwa mara ya kwanza kwanza kutokea Tanzania, ya Best Brand Award. Hii project ni pana na leo nimefanya uzinduzi rasmi, kuizindua rasmi. Katika uzinduzi wetu tumeamua pia tufanye recognition za watu pamoja na brand chache kwa uwakilishi. Kwa hiyo ina maana hichi kitu kinakuja kuwa endelevu. Kama ulivyosema hapo, umegusa tayari engo entertainment. Lakini vipi kuhusu kilimo? Kuna brand za kilimo. Vipi kuhusu utalii? Vipi kuhusu Mama Samia Suluhu Hassan? Ile ni personal brand na inafanya vizuri dunia nzima, si ndio? Kwa hiyo tuna engo nyingi sana ambazo tutazigusa. Tukitoka kufanya huu uzinduzi, tutawaita tena vyombo vya habari tuwaambie nini ambacho kinafuata. Kuna brand za siasa, umeona, kuna brand za masuala ya biashara, kuna brand za watu, kuna za burudani. Kwa hiyo ni engo nyingi ambazo hatusingeweza kuzimaliza zote leo kusema kweli, lakini hizo tulizozitaja tumetaja kwa uwakilishi tu. Yeah, ndio.
Ndio ungetugusia ngapi au wawakilishi wangapi ambao leo hii wamepokea tuzo kuanzia tarehe 6 ambao tayari sasa hivi washatangulia?
Tumetoa recognition ya brand 100. Tumetoa recognition ya brand 100, na mkitembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii pamoja na website zetu mtaziona hizo brandi 100. Na leo wako hapa kwa ajili ya kupokea pongezi zetu, lakini hizo brand 100 ni kwa uwakilishi. Ninazungumzia kukazia hapo kwa sababu kuna sekta nyingi hatujazigusa kwa leo, lakini tutakwenda kuzigusa siku nyingine. Kwa hiyo kwa leo tuna brand 100 ambazo zinafanya vizuri na tumezipongeza hapa na tutazipongeza kwa ajili ya kuwakumbusha Watanzania kwamba kuna jambo linakuja, wakae tayari na wawe macho kwa ajili yao. Ndio.
Sisi tukushukuru sana.
Asante sana, shukuru sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.